Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni The High Table na huu ni mwendelezo, ni kwamba tunakuwa tunazungumza na viongozi kadha wa kadha. Tunaendelea na mahojiano na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Kabula Enoch Shitobela, ambaye tunaendelea kuzungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na yale ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita, lakini pia namna ambavyo yeye mwenyewe kama mbunge anapambana kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Mwanza, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Breton Masalu, mwenzangu ni Fadhili Komba, The Magic Voice, hapa Dodoma. Mheshimiwa Kabula, ulisema kwamba wewe ni mfanyabiashara, lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais kwenye swala zima la usafirishaji kwa maana ya huduma za ndege na kadhalika, Mheshimiwa Rais ameboresha sana. Wewe kwenye biashara zako pengine kwenda huku na kule unatumia ndege zetu kwanza?
Kwa kweli mimi ni mzalendo kabisa.
Yeah.
Mimi ni mzalendo namba moja.
Ndio.
Wakati ATC ndi inaanza, nafikiri ikiwa trip labda ya 4 ya 5, mimi nilipanda kwenda China. Lakini pia safari zangu popote napokwenda, kama ndege yetu ipo nje ya nchi nakwenda nayo.
Ndio. Okay.
Yaani ndo ndege yangu ya kwanza kufanya booking.
Okay.
Labda kama imejaa, lakini bahati nzuri mara nyingi nimekuwa nikipata bahati nasafiri nayo na ninajivunia, na nataka kuambia Watanzania tupende vya kwetu na tujivunie. Ni ndege nzuri sana. Ukipanda mwenyewe unasikia raha kwamba hiki cha kwetu, hiki cha Watanzania, hiki ni jasho letu.
Yeah, okay. Ni kweli.
Na kwanza ukipanda ukikaa mle masaa kadhaa, kwanza mfano unakwenda labda tuseme Dubai au tunakwenda China, huna sababu ya kupita labda kupitia labda Dubai au kupitia nchi nyingine. Ukitoka Tanzania ukitua unatua sehemu ambayo unakwenda, kama ni China unatua pale, kama ni Guangzhou.
Okay. Ndio.
Safi, kwa hata huchoki, yani tofauti na zile ndege zingine utapita huku utapita huku, kwa hiyo ruti inakuwa ndefu, unakuwa na uchovu.
Ruti ndefu.
Lakini kwa ndege yetu, na washauri wa Tanzania wenzangu, najua kuna ile mtu kuzoea ndege fulani, lakini ndege yetu ni nzuri sana. Tuwe na uzalendo, na licha tu ya uzalendo, ndege yetu ni nzuri sana sana sana, na bei yao pia nzuri sana, huduma safi, yani wameboresha sana.
Okay. Okay.
Chakula sasa hivi ni kitamu sana, yani una enjoy kabisa
Okay. Naam. Kwa hiyo kwa swala zima la usafirishaji ama uchukuzi, Mheshimiwa Rais amefanya kongole zaidi.
sana. Kaleta ndege mpya ya mizigo.
Ya mizigo, yes, cargo.
Kwa sasa hivi ndege za mizigo nafikiri hakuna shida ya usafirishaji tena kwa ndege zetu, na bei ni nzuri kwa kweli.
Yeah. Ndio, yeah, okay. Yeah, kwa wafanyabiashara.
Ni washauri tutumie cha kwetu, tutumie cha kwetu kwa kweli. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais, nampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anajitahidi, anafanya kazi nzuri nzuri. Yaani kwa kweli, kwa upande wangu, moyo wangu mweupe, yaani ninaona juhudi za Mheshimiwa Rais. Sasa hivi Tanzania kwa kweli inakuwa kama Ulaya. Kiukweli tumepiga hatua kubwa. Ambaye atabeza nitamshangaa sana, kwa sababu ukiachana na ndege tuna SGR.
Oh, yes.
Kwa mfano Dar es Salaam Dodoma, asilimia kubwa watu wanapanda train. Mimi mwenyewe ni muumini wa SGR.
Okay.
Yaani kila safari yangu sasa hivi napanda SGR, nashuka na
Kama mtu anaweza akatoka hapa Dodoma asubuhi ukaenda kufanya kazi zake Dar es Salaam na akarudi jioni, kwa maana utafikiri kwa Dodoma moja kwa moja.
vizuri. Ya, vizuri kabisa, kwa sababu kuna ile ya saa 11 na saa 12 kasoro.
Yeah, hiyo.
Ukipanda ile by saa 2 na dakika 15 na nusu uko pale Dar es Salaam.
Upo Dar es Salaam. Na ni kweli.
Sasa hata kama kuna jukumu lingine unataka ukalifanye asubuhi Dar es Salaam, unalala Dodoma, asubuhi uko Dar, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na jioni ukitaka ulale tena Dodoma, unarudi unalala Dodoma.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anastahili maua yake.
Maua tena mengi sana ambayo hata hatuwezi hata kuyahesabu. Apokee maua yake.
Okay. Mheshimiwa, mwisho kabisa, tayari mwaka huu Novemba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na nyinyi ndio wabunge, mko huko kwa wananchi, na uchaguzi wa serikali za mitaa ni unatoa tafsiri ama unatoa dira ya serikali inayokuja kwa uchaguzi mkuu. Una nini la kuambia wanawake pengine kwa fursa hii ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi?
Kwa kweli, cha kwanza kabisa na kikubwa kabisa, Na washauri wanawake wenzangu wasiogope, wajitokeze kwa wingi wakagombee hizo nafasi.
Yes.
Na imani Watanzania wameshaona juhudi za Mheshimiwa Rais anazozifanya, kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais, na wameshatuamini sasa wanawake kwamba tunaweza, na tunaamini kwamba uongozi wa mwanamke huwa unafanya yaliyo makubwa na mazuri na kwa uangalifu mkubwa sana. Kwa hiyo tunaamini hata tukiwapa wanawake wengi kwenye serikali za mitaa, tuna uhakika maendeleo yanaenda kwenda kwa spidi kubwa kubwa sana.
Ndio.
Kwa wanawake nawaomba sana wa mikoa yote Tanzania, lakini wanawake pia wa Mwanza nawakumbushe, jamani, tujitokeze, na waomba mjitokeze kwa wingi sana, tukagombee hizi nafasi. Tunaweza, msiogope. Nenda mbele, najua tutashinda. Hata yule ambaye atashinda leo, chaguzi zijazo atashinda. Kwa hiyo ninawaomba sana akina mama tujitokeze kwa wingi sana, na pia niwaombe tu wananchi katika hiki kipindi cha uchaguzi tuwe watulivu, tuchague viongozi ambao tunaona kweli watakwenda kutusaidia, watakwenda na kasi ya Mama Samia, watakwenda na kasi ya serikali, watakwenda na kasi ya chama.
Yes.
Okay, Chama cha Mapinduzi, lakini
Cha Mapinduzi. CCM. Naam. Kwa hawa wanaobeza tunawaambiaje?
hapana, unajua mtu akibeza hata yeye mwenyewe ana moyo. Akirudi akapata utulivu hata chumbani kwake atatafakari.
Mwenyewe.
Serikali ya awamu ya sita na serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya nini?
Okay.
Iliyoyafanya yanaonekana, yanatosha kabisa. Utakiwa hata kubishana na mtu. Ya, kikubwa tunaomba uchaguzi huu ukawe wa amani. Amani ni nzuri sana ikitawala, kwani hata mali zetu zitakuwa kwenye mahali salama, sisi wenyewe, watoto wetu. Kwa hiyo tujitokeze tufanye chaguzi za kistaarabu. Basi ndio hayo. Kuwepo madarakani mwanamke mwenzetu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni chachu kubwa sana kwa wanawake na kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini imetupa imani kubwa wanawake kwamba kama huyu mama ameweza kuyafanya mambo haya yote makubwa kiasi hiki, na hata yale yaliyoachwa na mtangulizi wake ameweza kuyamaliza kwa 100% yanakwenda kwa uzuri. Bwawa la Mwalimu Nyerere linakaribia nalo kuisha. Litakapoisha, tatizo la umeme litakuwa limekwisha kabisa, na hata wenye viwanda, hata wawekezaji kutoka nje wataongezeka, kwa sababu watakuwa na uhakika kwamba sasa uzalishaji wao sio tena wa masaa fulani au sio wa mashaka, bali wataweza kuzalisha kwa muda wowote na kwa kadri wanavyotaka wenyewe. Kwa hiyo nataka kusema uongozi wa Mama Samia umeweza kuwa chachu ya wanawake kujiamini. Nafikiri unaweza ukaona pia wanawake sasa hivi huko mitaani hawajakaa tu, hawajajibweteka tena. Wote, kila mwanamke sasa anahekaheka, anatafuta kipato, anatafuta riziki kwa njia mbalimbali.
Okay. Mheshimiwa Kabula, pengine kuna katika maisha ya siasa, umeanza siasa mwaka 2020 rasmi kuingia kwenye mfumo huu wa siasa na kuwa na kupata nafasi ya ubunge, nafasi ambayo ni kubwa sana. Wanasema siasa ni mchezo mchafu sana, Mheshimiwa Kabula, pengine kwenye siasa hii, labda kwenye safari ya siasa mpaka sasa hivi, tokea mwaka 2020 mpaka sasa hivi, mmekutana labda na jambo la kuumiza kisiasa, ambao unaona mbona kama jambo hili limeniumiza sana liko kutoka kwenye reli kisiasa?
Yapo, lakini wanasema siasa kama ulivyosema, siasa ni mchezo mchafu, lakini kikubwa ni ukomavu. Na ninashukuru nilikuja kidogo eji imesogea. Labda ningekuja utotoni ingekuwa mbaya zaidi.
Ni kweli.
Lakini angalau sasa hivi naweza kujicontrol, ukaweza kuwa na uvumilivu. Kikubwa kinatakiwa tu uvumilivu, lakini yapo mengi naweza nikasema yanakuumiza, yanakurudisha nyuma, yanakukatisha tamaa, lakini bado tunatakiwa tuchape mwendo, hakuna kurudi nyuma.
Okay.
Mtu akikatisha tamaa, wewe unamuonyesha kwamba siwezi kukata tamaa na ninasonga mbele. Mimi ndio, yani kwenye maisha yangu huwa sikati Nitarudi, nitakaa, itaniuma, lakini baadaye nitasema hapana. Naamka sijamaliza jambo, acha niendelee kuchanja mbuga. Kwa hiyo huwa sibabaishwi na vitu vidogo vidogo. Hata wakiongea, hata wakifanya nini, mimi naangalia nini ambacho ninakiamini, nasimamia ule msimamo wangu ambao ninaotaka niwe au nifike wapi. Nasimama hapo hapo, naendelea kupambana. Yeah.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, huyo ni Mheshimiwa Kabula Shitobela ambaye ni mbunge viti maalum mkoa wa Mwanza. Na leo ilikuwa ni sehemu ya pili ya mahojiano yetu kwenye kipindi cha The High Table, na nadhani ameongea vitu vingi sana ambavyo kimsingi umepata mwanga namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kwa mkoa wa Mwanza, lakini vile vile Mheshimiwa Rais ambaye amefanya mambo mengi sana kitaifa, ikiwemo masuala ya usafirishaji wa ndege, masuala ya SGR, masuala ya mambo kadha kadha ambayo Mheshimiwa Kabula ameyazungumza hapa Uhondo Online TV. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Hii ni Uhondo Online TV, naitwa Brighton Masalu, mwenzangu ni Fadhili Komba na hapa ni Dodoma.